Hujambo mwanafamilia Baharia TV. Sisi ni Baharia TV. Tumekuletea taarifa za kutokea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, mitandao ambapo media nyingi zimekuwa zikiendelea kuandika, kuripoti kuhusiana na taarifa ambazo zimekuwa zikitokea kadri siku zinavyozidi kwenda. Moja kati ya taarifa ambayo nimekuletea hapa ni pamoja na taarifa ya John Heche kuibua mambo mapya kabisa kwenye minyukano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambayo imekuwa ikiendelea kila kukicha. Sasa hii imekuwa ni moja kati ya taarifa ambayo ilikuwa inaendelea kusambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Kumbuka kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni moja kati ya vyama ambavyo vimekuwa vikiendelea kujizolea umaarufu zaidi, hususan kwenye uchaguzi ambao ulifanyika Januari 21 na Januari 22, ambapo walikuwa wanamtafuta mwenyekiti wa chama hicho, lakini pia na makamu mwenyekiti na safu nzima ya uongozi kuanzia Bavicha pamoja na Bazecha na Bawacha. Hiyo ilikuwa ni moja kati ya taarifa ambayo ilikuwa inaendelea kusambaa sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia vyombo mbalimbali ambavyo vilikuwa vinaendelea kuripoti, vinaendelea kuandika story mbalimbali. Sasa siku ya Ijumaa ambapo ni ya wiki hii, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia kwa makamu mwenyekiti John Heche ambaye huyu ni mpya sasa aliweza kuzungumza na kuweza kuandika mambo mengi sana. Sasa nikusomea hizi taarifa akiwa anazungumzia. Sasa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema amesema kinyongo ndani ya chama hicho ni wachache wenye kinyongo ambao tayari mirija yao imeshaanza kukatwa baada ya uongozi mpya kuingia madarakani. Hata hivyo amesema chama hicho kimekuwa ni moja kati ya vyama ambavyo vimekuwa na uvumilivu mkubwa sana kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea na vimekuwa na malengo makubwa sana hususan kwenye upande wa kuiongoza Chadema, lakini pia kwenye upande wa kupigania maslahi ya Watanzania wengi. Lakini pia akaendelea kwamba kuzungumzia kuhusiana na kauli zake huku akiweka mikakati migumu sana. Kumekuwa na mitazamo tofauti ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huku makundi mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea kuibuliwa kwenye chama hicho, hususan kwenye yale makundi ambayo yamekuwa Timu Mbowe, Timu Lissu, halikadhalika pia yamekuwa yakionyesha kwamba kutoridhishwa na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini pia katika uchaguzi huu ambao ulifanyika Januari 21 na Januari 22 mwaka huu, Tundu Lissu ambaye alimshinda Freeman Mbowe na kisha kuongoza chama hicho, lakini pia John Heche akimshinda Wenje katika wadhifa wa makamu mwenyekiti wa Tanzania Bara. Makundi katika uchaguzi huo yalikuwa kati ya wanaomuunga mkono Mbowe na wanaomuunga mkono Lissu. Hata hivyo, baada ya matokeo wagombea wote walikubaliana kujenga umoja ndani ya chama hicho, huku kauli mbiu ikiwa ni Stronger Together. Heche ameyasema hayo siku ya Ijumaa Februari 21 mwaka 2025 alipokutana na kuzungumza na wanachama wa chama hicho katika kanda ya kaskazini kule. Amesema ameijenga hoja hiyo kwa kurejea katika kikao cha kamati kuu alichodai kiliyazungumza mambo hayo kuhusu uchaguzi mbele ya viongozi wakuu, hivyo hawana muda wa kupoteza tena. Amesema kwa mujibu wa Heche, waliobaki na kinyongo ni wanachama wachache ambao mirija yao imekata baada ya uongozi mpya kuingia madarakani. Sasa nanukuu kile ambacho alikuwa amekizungumza John Heche kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Amesema hao ndio wana kinyongo, wanataka watuletee mgogoro, na nataka nitumie nafasi hii kuwaambia hatuko dhaifu. Kwa mnaonifahamu mimi sio dhaifu. Amesema chama hicho hakitavumilia mambo hayo kwa lengo lake kurudi kwenye ajenda za wananchi. Heche amewasihi wanachama wachache na wanaoendelea katika vyombo vya habari wanaodai vinataka kusababisha mpasuko ndani ya chama hicho. Amesisitiza hata kwa wale wasiomuunga mkono katika uchaguzi wa chama hicho hakuwa kuwa na kinyongo nao na asingependa yeyote amuombe msamaha kwa kutomuunga mkono. Amesema historia yake ndani ya chama ni kubwa mno na vijana ambao baada ya kuhamia CCM waliteuliwa kuwa viongozi ndani ya serikali, lakini yeye alibaki kuwa Chadema. Anasema sio kwa sababu sikushawishiwa, nimeshawishiwa sana. Leo nikichukia kile kinachonipigania, ninapokiona ninatakiwa nitakuwa mtu wa ajabu sana kukataa.
Sambamba na hivyo, Heche pia ameendelea kuzungumzia kuhusiana na uteuzi mbalimbali hususan kwenye upande wa viti maalum, hususan kwenye upande huo akizingatia uwezo wa mtu, sio kwa sababu tu umeniunga mkono ama umemuunga mkono kwenye upande huo. Sasa Heche akasema hatutakuwa na upendeleo kama unastahili kupata viti maalum, na tunavyo utapata wewe unaistahili. Hatutafanya hivi kwamba watu fulani wana viti maalum na kudumu mbele yangu na mbele ya Lissu, ondoa kabisa. Amesema kama kuna wanaodhani wamejenga mazingira ya mzinga wa asali, chama hicho kina ushusha chini na mambo yote yatakwenda inavyotakiwa. Pia amerejea kwenye hoja ile ya no reform no election ambayo imekuwa na utata mkubwa sana kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea, kila mmoja akionyesha kwamba hii imekuwa ni haja kubwa. Pia amesema chama hicho kinabainisha mapungufu 16 kwenye sheria ya uchaguzi ambayo ni kikwazo kwa mpinzani kushinda. Amesema ameletea ripoti kwa viongozi wa dini na kuwaeleza nini wanataka ili waende kwenye uchaguzi huru na haki. Amesema kwa sasa wanaendelea kuyaona mashirika yasiyo ya kiserikali kisha kujumuisha ya kimataifa na baadaye watatoa msimamo wake. Heche amesisitiza uamuzi wa chama hicho kupigania mateuzi ya mifumo ya uchaguzi, wanalenga kurudisha nguvu ya kura kwa wananchi. Amesema anashuhudiwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa yanatosha kwa mpinzani kudai uchaguzi huru na haki. Ndiyo maana chama hicho kimetoa msimamo wake. Halafu leo kuna mwana Chadema anasema twende kwenye uchaguzi, huyo ni mwenzetu. Mwenda wazimu ni kufanya jambo lile lile kwa njia zile zile na utarajie matokeo tofauti. Anasema kuhusiana na kujiandaa uchaguzi, ambapo akijibu hoja ya CCM kwamba hawajajiandaa, Heche amesema ushindani wa uchaguzi hautokani na fedha, badala yake ni kuwa na wagombea bora, jambo ambalo Chadema wamesheheni wagombea bora wenye uwezo mkubwa sana kuweza kukiongoza chama hicho na kuiongoza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo lingine amesema chama hicho kina ajenda ambazo pia ni nyenzo muhimu za ushindi katika uchaguzi wowote ule ambao utakuwa tayari kuweza kushirikiana. Amesema sisi tunahitaji haki na uhuru tu, puliza kipenga hata kesho Chadema itawashughulikia muone. Anasema hatuhitaji hata miezi mitatu kupuliza kipenga, tuna mtandao mkubwa nchi nzima, tunachohitaji ni tume huru ya haki ndiyo iweze kufanya jambo. Akamalizia kwa kusema kwamba hatukubali kwenda kufanya uchaguzi kuisindikiza CCM. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho ameweza kukizungumza John Heche mara baada ya kuweza kuona ni kwa namna gani anaweza kuhakikisha haya yote pia yanaweza kufanyika.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.